Ni hapa Kigali nchini Rwanda, baada ya mashabiki wa Young Africans kutua, wameonyesha na huu ndio wingi wao ambao wameingia. Kwa kifupi, Rwanda wamejua kuiteka kwa kiasi chake. Rwanda is green and yellow. Kigali. Umati wa watu.
Zima basi ile hapo tusikilize huku. Mbele redio kwanza basi. Zima kwanza redio.
Acheni mambo ya redio bwana. Rais asimame juu huko. Rais, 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 Rais.
Na hawa mashabiki wa Young Africans wakimshangilia Rais Engineer Hersi Said. Wakimshangilia Hersi Engineer hapa Kigali, Rwanda.
Saluti ya rais. Oh.
Bwana, mchezo huo unautazamaje?
Kwanza swala la kusema sisi tupo ugenini hilo liondoe. Kikanuni tunaweza tukasema sisi tupo ugenini, lakini sisi pale ni nyumbani. Rwanda na Tanzania kama unavyoona ni karibu sana, tofauti Sudani na Rwanda. Alafu isitoshe Rwanda tuna matawi yetu sisi ya kutosha tu. Pili tuna yani tuna uwenyeji wa kutosha kama ulivyomsikiliza Haruna kwamba tuna ugeni ambao wametupokea sisi, kuna watu kule walioandaa mapokezi yetu sisi, na kweli wametupokea sana kuanzia jana ilivyoingia ndege, alafu pia leo msafara wetu ulivyoingia pale Rwanda, mapokezi yake ni mazito. Hilo la kwanza. La pili, mchezo wa kesho na uongelea mchezo moja kama fainali, mchezo wa kitofauti sana, mchezo ambao sisi tunawania kufika makundi. Ndio ndoto ya wanayanga wote kufika makundi. Wewe wanayanga vipi wanangu? Kufika makundi. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni kama final kwetu. Ni mchezo wa tofauti. Mchezo wa kesho sisi tumeupania wale jamaa, na ndio maana tumetoka hapa na Costa karibia 170. Tunaelekea kule kule Rwanda. Costa 170, mabasi 40. Ngapi hizo jumla? 100 na 210.
Wanakuambia mabasi yenyewe mbona hayajaonekana, zimeonekana Costa tu.
Mabasi hayajaonekana kwa sababu wale hawawezi kutuona sisi. Unajua nani walioongelea taarifa hizo? Wale wameenda kwanza na lori. Wameenda na lori moja hivi la mchanga. La hapo. Wao wenzetu hao waliosema kwamba sisi tumeenda na basi hazionekani. Wale wameenda na malori. Ukiangalia inaonyesha lori hilo, dalili basi hilo moja ambalo amepanda Ahmed Ally. Lakini ukiangalia msafara wao hawana basi wala msafara kama unavyoona wale wanayanga. Wanayanga kila walikotia kambi ilikuwa fursa kwa wananchi wa eneo lile, kwa sababu walikuwa wengi, mabasi ni mengi, na msafara hapa kuanzia hapa Kigamboni darajani mpaka Uhasibu kule Taifa nyuma kule, msafara wa gari hizo za klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kama anasema kwamba basi hazionekani, hawanashindwa kujua kwamba Costa naye basi, au si ndio? Au wanataka ile basi zile kubwa ndo wanajua kwamba zile basi. Zile sio basi, zile ni gari kubwa. Basi hata hizi Costa hadi Town Ice ni basi vile vile. Kwa hiyo
Kwa mapokezi ambayo Yanga mmepokelewa Rwanda, lakini kwa jinsi ambavyo wameenda kule, ule msururu mrefu wa magari, unaweza kuizungumziaje hii Ibra?
Kwanza naweza nikasema kwamba sio Yanga tu. Soka letu linakuwa. Ule mwamko wa mashabiki kujipambania mpaka kupata nauli za kutoka Tanzania kwenda ng'ambo ya Tanzania ni namna gani kuonyesha kwamba sisi wa Tanzania tumekuwa kisoka na tunaipenda nchi na tunapenda klabu yetu, na pia tunaenda kutangaza nchi yetu, kwa sababu pale ule msafara unaonekana wale ni Watanzania, sio wanayanga, wale ni Watanzania. Kwa hiyo sisi msafara ule ulioungana kwenda kule ni kuitangaza nchi yetu na kuitangaza klabu na kukua kisoka, kwa sababu tuna uwezo sasa hivi wa kuifuata klabu yetu kokote na kokwenda, sio tu Rwanda.
Hata tukacheza Morocco tunaenda na gari zetu, hata ikiwezekana ndege tunaenda. Sisi tumekuwa kisoka. Na ndio itakuwa klabu ya kwanza barani Afrika kusafiri wingi mkubwa kuifuata klabu yao inakoenda kucheza. Unaona hapa Waarabu wanakwenda wanaachiwa nafasi pale karibia viti 100, lakini wanakuja 20. Si Yanga tumeenda karibia maelfu kule. Basi msafara mkubwa. Si tu Yanga, ila Tanzania imeenda kule. Mama Samia anajisikia fahari kwamba Tanzania imeenda Rwanda. Hivi yani.
Unataka kusema kwamba kupitia wingi ambao mmeenda nao Rwanda, kupitia mashabiki wengi ambao wako kule, unataka kusema kwamba mtakuwa mchezo rahisi kwa Yanga kupata matokeo kutokana na wingi wenu?
Sana, yani ile zaidi ya JKT Tanzania. Yani mchezo wa kesho ni zaidi ya JKT Tanzania. Na wasipoangalia wakafuata wakaingia kwenye system ya Max Nzengeli, yule mzee wa kuchomekea yule, tunawapiga 6.
Lakini El Merreikh sio timu ndogo.
Wewe unakalili, walikuja hapa Mazembe wakajifanya wao sijui sio timu ndogo, kilichotokea wenyewe wanajua. Tumeenda kwao kule kule, tumeua kule kule kule. Hizo ni historia kaka, watu wanaenda wanazeeka. Sisi tunachokifuata pale ni mechi. Hii Yanga hii sasa hivi unajua takwimu imetoka juzi, ni watatu bara la Afrika. Kuna vilabu vingapi?
Masiara.
Watatu sisi, kuna maelfu ya vilabu Afrika Mashariki na Kati.
Mbona wanakuambia zile takwimu za mchongo?
Mchongo wa nini? Wao ndo wamekaa kwa kukalili, ule sio mchongo, ule ni uhalisia, si hatuegizi. Kwani ile TFF sio TFF? Ile ni shirika la uchunguzi wa vilabu duniani kote. Kwa Afrika wamegundua Yanga ameshika nafasi ya tatu. Mwezi Agosti sisi kimtandao tumeshika nafasi ya kwanza. Instagram.
Wanasema Yanga kubwa.
Sio kubwa Yanga, duda moja hivi alieleweki, sijui duda gani. Unaweza kaligeuza kushoto usilijue, kulia usilijue, chini usilijue, kulia usilijue. Ndio Yanga hao.
Yanga hiyo.
Ndio sisi hao. Mwaka huu mimi sikufichi. Wasivyojificha chooni na kuisema Yanga sio mimi. Watakaa chooni wale wale na nguo yao nyekundu kama waganga, wanaenda chooni Yanga, Yanga, wakirudi wanajifanya nanuna kama
Mwananchi unaongea sana, lakini Rwanda ni mbali sana ukipata matokeo mabovu. Kutoka Rwanda mpaka kufika huku, kufika Tanzania ni mbali mno.
Kwanza hamna, yani matokeo mabovu sisi hatujajiwekea. Na kama ikitokea, ikija ikitokea ni sare, sisi tutakuja tunashangilia kwa sababu tunakuja kumulia hapa Lupaso. Kwa hiyo kama ikija ikatokea sare, tumepiga sare, tumetoka nao sare, sisi tutakuja tuna furaha, tutakuja kumalizia hapa wapi kwa Mkapa, kwa sababu tunajua kila kitu kimeisha kule kule. Kwa kifupi, hatuwezi kurudi kinyonge, tunarudi na furaha. Watu wamerudi, wameondoka kule, wameaga. Hivi angalia redio zilizotoka Tanzania kuzifuata misafara hii miwili baina ya Simba na Yanga, ni wamefuata msafara wa Yanga tu. Sio Zambia. Kama wewe kuna statistics inashindwa kwa kuifuata Simba, hakuna. Lakini Clouds wamefuata Yanga. Wasafi wamefuata Yanga. Nani hawa sijui vikolokolo kibao EFM wameifuata Yanga. Mpaka Jemedari Saidi kaifuata Yanga. Hey!
Wanataka kusema Yanga ndio.
Mpaka Wilson Huruma huyo sijui kaifuata Yanga.
Sio kama wameifuata kwenda kuangalia mwananchi atakavyoumia.
Hakuna chochote wameifuata kwa ajili ya mapenzi na kwenda kuangalia pira zuri. Wewe nani anataka kalaa afe mtu uwanjani? Mtu kaifuata Yanga kwa sababu ya burudani. Kaifuata Yanga kwa sababu ya burudani. Ushafahamu? Hajaenda kule tu kwa sababu ya kwenda. Wewe umewahi kumuona Jemedari Saidi anaiongelea mazuri Yanga? Lakini raundi kaifuata Yanga. Na kachomekea kama mimi hivi, kama Max Nzengeli. Kaifuata Yanga. Wale wanajikaza tu, wanapambania kuonyesha kama wale sijui wanajua, wana nini, wana nini. Wale wanajifariji tu. Na ndio maana likitoka hili wanakuambia Simba ilikuwepo miaka 47. Tumeingia fainali wakaleta kumbukumbu zao. Wewe waulize leo clip ya Simba aliyocheza fainali kama atakuonyesha. Hawakuonyeshi ile Abiola Cup. Lakini si juzi tu hapa kwa Mkapa pale tumejaza watu. Tumeletewa leo hii hapa sisi watatu barani Afrika. Wao wanakuambia Simba aliwekwa nafasi ya 7. Sasa wewe jiulize, huyu ana akili? Huyu watatu wanatuambia wa 7 chini huko. Ina maana ulifeli. Wewe ulifeli unakuja kufananisha na aliyofaulu nafasi ya 3 huko. Hey. Sio?
Kwa unaweza kusema kwamba Yanga Africa matokeo lazima.
Young Africa matokeo lazima. Ni na sio tu matokeo lazima. Mpira utakuwa mzuri, mpira biriani, mpira lenye sambusa zake na nyama za kutosha. Unajua sambusa, kuna sambusa ya viazi na kuna sambusa ya nyama. Sambusa ya nyama za kutosha. Alafu pale tunakwenda kumpiga yule jamaa goli 6. Sio tu ushindi, goli 6. Oh, unajua goli 6 oh, ushakucholewa bundi zile. Darasani bundi zile. Ndio tunaenda kufanya kule kwao kule. Unasema pale kwao. Kumbe wale wakimbizi Wewe mtu upo ugenini alafu unajifanya kwao, si uni huo. Sisi tunaenda kupiga kule Rwanda alafu tunawaleta Bongo hapa. Yaani wale wa yatima kule hawana baba, huko hawana mama. Piga nje ndani.
Bwana,